Birthday na engagement ya Haji Manara na Zailisa, MC wa shughuli yetu usiku huu leo, MC GARAB tayari amefika hapa, tuzungumze naye kuhusiana na hii shughuli. Bwana MC, kwa kaa heri ya mwaka mpya.
Mambo kama kawaida. Na hii pia jamani, ile mwaka mpya. Yeah.
Pendeza sana my brother.
Nashukuru asante sana.
Na majumba imekuwa ni kama kawaida yako.
Na hii shughuli sio unasikia inaitwa royal. It's a royal birthday and engagement, so here I am. Lazima uwe kiroyal royal zaidi. Yeah.
Unahisi kutoka kuna surprise leo labda kwa shughuli zote ambazo tumekufanya leo, inawezekana ina utofauti kwa sababu ina mambo mawili.
Yes, of course surprise ipo kwa sababu pia na ratiba ambayo ipo na kuna ratiba, kuna sessions za surprise and all that, so nafikiri tutegemee surprise za kutosha. Mimi mwenyewe nasubiri hiyo surprise. Kwa hiyo kuna session ambayo ni special kwa ajili ya surprise. Nani anafanya surprise sijui, lakini kuna session ya surprise. Nasubiri ma coordinators wanipe taarifa zaidi.
Ratiba yako.
Kwa hiyo ratiba ipo ya.
Huenda surprise ndio uvalishaji wa pete.
Surprise walishoja. No, upete sio surprise kwa sababu tayari bango linasema royal engagement and birthday. Kwa hiyo pete nafikiri inaweza kawa sio surprise kwa sababu tayari pale kwenye bango inasomeka. Si ndio? Kwa hiyo nafikiri pete sio surprise. Maybe there is another big surprise and myself I can't wait to see it.
Tufanye ingekuwa Dulla Makabila angekualika kwenye ile harusi yake, ungekuwa MC, pengine ungekuwa ndo MC pekee kushuhudia harusi mbili za Zailisa kwenye mwaka mmoja na miezi kadhaa.
Probably, na of course Juma alikuwa anawishi sana pia, alikuwa ananicheki kwa ajili ya jambo lake. Kwanza tu alivyoweka mambo yake sawa na Zailisa back then, alikuwa bwana na jambo langu linakuja bro, na this time is serious. Sasa Juma aga anaongea ongeaga, lakini ndio hivyo, ratiba zangu zilikuwa zime tight hivyo, hata kwenda kuhudhuria pia, sababu nakumbuka familia ya Jua Kali ilienda kule kumsupport, mimi sikuwepo sababu nilikuwa na majukumu mengine.
Sasa Sasa Maji Manara atakuwa amekwambia kitu gani ile bwana, umpambe vipi ambaye tunatarajia atakuwa mke wake?
Bahati mbaya au nzuri sijapata wasaa hata kuzungumza na Manara kwa sababu mimi nimetoka safari leo. Yaani ndo nime touch down jioni hii, nilikuwa nje ya nchi, kwa hiyo nimeingia hapa, nimeweka mambo yangu sawa, ndio nimekuja kwa ajili ya kazi ya Manara. Kwa maana hiyo nilikopo nje ya nchi for like a week. Kwa hiyo Manara yuko busy na ma interview na nini na nini, sijapata nafasi. Kwa hiyo nimekuwa nikiwasiliana na vijana wake, coordinators and all that. Sawa, na ndio nimepata na program. Kwa hiyo labda kabla tujaanza shughuli tunaweza tukapata mwalimu watatu wa kuzungumza tujue kitu gani ambacho tunakwenda kuishi nacho. Lakini sio mara ya kwanza kufanya kazi na Manara, kwa maana hiyo najua touch zake, najua flavor zake, najua anapenda vitu gani, anapenda vitu vizuri, na pengine ndio maana akasema GARAB awepo hapa.
Sawa sawa.
Yeah.
Sasa MC, kuna jambo pia na wish kukuuliza kutokana na baadhi ya yanayoendelea kwenye mitandao, kwa sababu ushaingia kwenye ndoa pia unajua mambo kiundani. Kuna story inamhusisha sana Baba Levo sasa hivi na mke wake na ambaye ni side chick kwa upande wake. Mambo yamekuwa hadharani sana kwa upande wake, anazungumzia kwamba ni sahihi. Kwako kwenye ndoa ili swala wewe labda una lipi la kutuambia wanahabari?
Unajua Baba Levo yeye ana jinsi ya amechagua maisha yake yawe. Unajua wakati mwingine huwezi kumwingilia mtu ambavyo anatakiwa aishi. Sawa, kila mtu ana staili yake ya maisha, kila mtu ana jinsi ambavyo amejiweka, amejibrand kama hivyo anavyosema. Isi kwa maana hiyo usiweze kumpangia maisha. Kwa maana hiyo yeye kama ameona kwamba yuko sahihi, basi tuheshimu hilo. Sawa, eh? Yes. Mtu mwingine unaweza kuona uko sahihi, lakini wengine wakaona uko sahihi. Kwa maana hiyo kila mtu abaki na mtazamo wake vile ambavyo anaona, yeye amefanya alichoamua kufanya, hivyo maisha yanatakiwa yaendelee, kwa sababu maisha yaishie hapo. Yeah.
Hataki kujudge.
Hatutaki kujudge of course. Yani hatutaki kujudge kwa sababu maisha bwana yako hivi. Wakati mwingine unajifunza kutokana na makosa. Sawa. Kwa hiyo kuna makosa hapo unapohisi kwamba wewe uko sahihi, kuna mwingine anaona kwamba umekosea. Sawa. Alafu baadaye unakuja kugundua kwamba yule ambaye alikuwa anahisi umekosea kwamba akawa yuko sahihi. Sawa. Kwa hiyo wewe inakupa ni funzo. Sawa. Lakini wakati mwingine unaweza kujihisi kwamba umekosea, kumbe uko sahihi. Anakuja mtu anakujuza kwamba uko sahihi. You see, kwa hiyo bado inaendelea kuwa funzo. Maisha hayakomi hapo, yanaendelea bro. Yeah.
Niliona comment yako kwa Harmonize baada ya kutoa goma lao lile na Marioo. Kipi kilikukosha kwenye kazi yao?
The combination actually comeback yao imekuwa kubwa. Ukiangalia toka kipindi kile naogopa ilikuwa bonge la hit track, na mimi nimeitumia sana kwenye maharusi. Unajua ukisema unafanyaje, kumbe mzee unaitikia naogopa. So ilikuwa ni combination nzuri sana, na kama ile picha ilivyokuja kwenye Irania kama Cristiano Ronaldo na Messi, unajua ndo yani imekaa vile vile yani. So na wameleta hii hapa away Ah man, wakati nimesafiri ndio nyimbo ambayo nilikuwa naisikiza sana na najaribu kusikiliza kuangalia nani kamfunika mwenzake, unapata kigaziko yani. Ukimsikia unamsikiliza anaanza pale Mario unasema ah noma, akija akikoa yule jamaa Makonde, ah ya. Unasema sio kweli. So unasikiza lines, unasikiliza melodies, unasikiliza flavor inayokuja, bonge moja la combination yule jamaa bab kubwa. Kwa hiyo that's why mimi mwenyewe nilivyoona nikaweka vimoto pale akasema kwamba yes, unyama wapo.
Ile comment yake ilikuwa ni kwenye ile baada ya Harmonize kupost ile yuko na Poshy au sio kwenye hiyo siku.
Ah, sio kwa ajili ya Harmonize na Poshy, ni kwa ajili tu ya ngoma, line naikubali tena. Nafikiri verse ya Harmonize wife anaipenda sana, sijui kwa nini. Yes.
Lakini natamani kushuhudia ndoa yao.
Nane?
Kufungisha Harmonize na
Harmonize na Poshy. Ah, masuala ya mastaa na ndoa zao bwana, mimi nafikiri mimi zikija mimi nazipokea tu. Yaani imeshakuwa too much.
mwaka jana, ilikuwa ni mwaka jana, si mwaka huu, kwenye harusi ya Don Fumbwe.
Yeah. Yeah.
Moja ya vitu ambavyo ulivizungumza Diamond na Zuchu alivyoonekana pale watoka wawili, ukasema unatamani siku moja wafungishe ndoa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini leo nimeona asubuhi Mondi ameamka amechafua kule, anasema kwamba niko single na nini, baadaye akasema pia kwamba sio sawa na nini, alikuwa anatania na nini. Unatamani mwaka huu ufanikishe hili kati ya ndoa yao Diamond na Zuchu?
Of course no wish. Diamond ni he's a big fish man. Sasa ikitokea MC GARAB na host harusi Diamond, of course mimi pia itakapo ni marriage nasogea, unajua eh? So nani ambaye I wish, nani ambaye I wish kufanya harusi Diamond? Nani? Nani? Kwa hiyo ikitokea kwamba nimepewa nafasi inshallah. Yeah, anamuoa nani kama ni mdogo wangu Zuchu, inshallah tunasubiri. Mimi nasubiri simu ziite kama Manara alivyonipigia hapa. Mimi wakinipigia simu nakuja kufanya kazi bro.
Una experience kubwa kwenye masuala ya uchumba na nini, mpaka watu wanakuja kuengage kama hivyo, kama leo Haji Manara na mke wake pale. Kwa Diamond, kwa namna leo ilivyotoka ile image alivyozungumza kwamba oh hivi na hivi, unaona anaweza kafika huko kama tunavyotamani watu wengine huko nje.
Ndio hivyo unazungumzia kwa sababu kama aliyesema jana kwamba yuko single, alafu akasema bado niko pale pale. Kwa hiyo kujua kama atafika au hatofika, unajua ni bado inabaki kwenye nafsi ya mtu, na ndio maana kuna alivyosema kwamba yuko single, kuna watu walikuja wakasema ah, kiko wapi? Kiko wapi? You see? Lakini baadaye akabadilika, hao hapa. Pengine utaona kuna red carpet hapo masubiri.
Magari alikuwa anakuita pale.
Yuko?
Magari.
Ah, alikuwa ananiita? Ameshafika? Kaja na gari gani? Kijana wangu we, ana baya. Kumbe ameshafika? Basi kutoka hapa naenda kumcheki, naenda kumcheki. Nimeheshimu mlivyoomba kunipa nani.
Imekaaje kwamba unakuta mwanamke kaolewa kama miezi michache iliyopita hapa kaachika, miezi michache tena akaolewa na mtu mwingine. Kwako wewe una kitu gani ambacho unaweza kuzungumzia kuhusiana na vitu kama vikitokea hivi?
Iko hivi, unapoingia kwenye mahusiano siku zote pale mwanzoni mahusiano yanakuwa ni matamu sana, na hakuna ambaye anafikiria kwamba siku moja atamwacha mwenzake kutokana na utamu wa mahusiano. Sawa. Kwa hiyo mnapokaa kwenye mahusiano siku ya kwanza, ya pili, mwezi, mwaka, unajua kuna vitu ambavyo vinatokea pale. Pengine unamjua mwenzako vizuri zaidi, kuna tabia ambazo alikuwa hazionyeshi, kuna mapungufu ambayo umeyaona, umeona hauwezi kuyaendo. Si unajua eh? Umegundua labda huyu jamaa labda kuna moja mbili tatu, au binti labda na moja mbili tatu ambazo wewe unaona kweli sio kweli. Si ndio? Kwa maana hiyo pale ndo mtu anapomoa kuachana. Pengine kuna zile makoruzano hapa na pale, wote yani wote hakuna ambaye anataka kujishusha. Unajua eh? Natokea pap, mmecollide na achana. Sasa pale maisha hayataki kuishia pale. Ndio nilikuwa nasema tutokea mwanzo kwamba maisha lazima yaendelee bro, katika namna yote ile. Kwa maana hiyo mtu anapoamua ku move on pia anatakiwa aheshimiwe. Si ndio? Yeye anapoamua ku move on anatakiwa aheshimiwe. Hata akiamua kurudi pia aheshimiwe, kwa sababu yeye ameona kama kule nilikuwa nimekosea na hisi kuna sehemu ningeweka sawa. Kwa hiyo anaweza karudi pia, maisha yakaendelea. So we should respect that.
Basi MC GARAB, sisi tunakushukuru sana.
Jamani, mnashukuru sana. Thank.